Wahenga walisema ukiona mtu mzima analia jua kuna kitu, na kile kitu huwa sijui kiko wapi. Wahenga hao walisema. Lakini katikati ya machozi ya mtu siku zote, basi kuna kitu ambacho kinamfanya alie. Ni kweli wako watu ambao wanajua kuigiza kwa kulia, lakini machozi ya kuigiza na kulia ni tofauti sana na machozi ambayo yanamtoka mtu kipindi cha huzuni. Na machozi yanayomtoka mtu siku zote yanakuwa na sababu. Yamkini unaona tu ni machozi, lakini kuna kitu ambacho kimemfanya yale machozi yatoke. Hapa ninakuja kwako mtu wa Mungu, kama ilivyo desturi ya watu wengi sana, huwa tunapenda sana wanawake walie kwa sababu yetu, ili sisi tujiinue na kujiona miungu mtu. Kuna braza mmoja anapenda sana mke wake alie kwa sababu tu mwanamke analia kwa sababu yako, basi unaona kabisa huyu mwanamke lazima ajute. Lakini tumesahau, ukiona machozi yanatoka katika macho ya mtu, basi jua kuna kitu, na hicho kitu kiko ndani ya moyo wake. Basi jua kwenye kile kitu kuna neno ambalo linaambatanishwa na yale machozi. Basi wewe kwa sababu ulimuumiza yule binti umeshasahau, bali yule binti alilia. Alivyolia kuna maneno aliambatanisha na machozi yake juu yako, akasema, Mungu, huyu mwanaume nini nilichomkosea? Angalia moyo wangu Mungu unavyougua. Na maandiko yanapata kuniambia moyo uliopondeka ni rafiki kabisa wa Mungu. Ni mabinti wangapi ambao wamelia juu yako, my dear brother? Ni mabinti wangapi ambao wamemwaga machozi yao kwa sababu yako, na ukainuka ukaona kabisa wewe ni zaidi yao, wewe ni zaidi ya wanaume wote, bali ulichosahau kwenye yale machozi na yale maneno ambayo wanayatoa katikati ulivyowatenda mioyo yao, walivyonung'unika, kuna njia za baraka zako walizifunga. Ndio maana leo unahangaika sana, unatafuta kazi sana, unaomba sana, lakini hakuna ambacho kinajibiwa. Ni lazima tukumbuke wapi tulikosea, turudi tupatengeneze ili pakae sawa. Ndio maana maandiko yanapata kuniambia kila alipopita Yesu alitenda mema, hakuachaga machozi ya mtu yaliye juu yake, bali alipopita alitenda mema. Watu walilia kwa furaha, watu walilia kwa kumbariki, hawakulia kwa manung'uniko. Sikia nikwambie, sio sifa kusema huyu dada ananililia, sio sifa.